Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
There's a up yo, karibu sana kwenye site ya Middle Simba, platform ambayo huwa tunahakikisha hakuna habari yoyote mwanetu itakayokuwa inakupita. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu punde tu unapomaliza kuitazama hii video, tuachie comment yako, like and share kwa wingi, itakuwa fresh kinoma noma. Mimi naitwa Kelvin Kamsacha, the last king, only king right here, and of course niko hapa kwa ajili ya kusanua michongo ambayo tuko nayo. Oh yeah, we turn up. Well, baada ya kimya kingi ambacho alikuwa anakipitia mwanadada ambaye amewakilisha vizuri sana Tanzania kwenye mziki wa Injili, najua unamfahamu Rose Muhando, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya mziki wa gospel na akaupeleka katika ramani Afrika. Sasa mchongo uko vipi? Mara baada ya kutoka hospitali, and of course amespend much time akiwa hospitali, na kulikuwa kuna taarifa nyingi kuhusiana na hali yake, wengine wakidai kwamba amekufa au sio, wengine wakisema kwamba alikuwa drug abuse, kwa maana alikuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya na maneno mengine mengi tu ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa this time mwanadada huyo mara baada ya kupata uzima na kurejea katika afya yake kama ilivyokuwa hapo awali, ni kwamba this time amekuja na kitu kingine. You know what? Ni kwamba mwimbaji wa mziki wa Injili Rose Muhando ameweza kuweka wazi mahusiano yake mapya na moja kati ya vijana ambao wanawakilisha nchi ya Kenya 254, anaitwa jina, anafahamika kwa jina la Steven Kasolo ambaye ndiye anaishi naye kwa sasa. Of course taarifa zinasema kwamba Rose Muhando amekuwa akiishi na kijana huyo tangu kipindi ambacho alikumbwa na matatizo. That's why wamekuwa na mahusiano ya karibu kinoma noma, na baadhi ya watu wamekuwa wakipigia mstari kwamba hiyo ni new couple kutoka kwa Rose Muhando. Of course, in case kama ulikofahamu, katika moja ya interview na mitandao ya kijamii kutoka nchini Kenya, Rose Muhando aliweza kufunguka na kusema kwamba kukutana na kijana huyo ni kusudi la Mwenyezi Mungu na hakuna kitu kingine zaidi ya hilo, na hawana uhusiano wa kimapenzi kama watu ambavyo wamekuwa wakipigia mstari. Nikinukuu kile ambacho amekizungumza Rose Muhando, anasema kwamba Kasolo alinichukua kama mama wa huduma na hivyo upendo wake kwangu mimi ni kama mama yake, na nilikubali kuweza kuishi naye ili kuweza kutimiza kusudi la Mungu. Patamu hapo. By the way, pia aliweza kufunguka na kusema kwamba watu wanapowaona wao wawili wajue kwamba ni kusudi la Mwenyezi Mungu na anafanya kwa ajili yake na anafanya kwa upendo wake. Na anafanya kwa upendo wake, na jamii anaomba ielewe kwamba hiko anachokifanya kisieleweke tofauti. In case ulikofahamu ni kwamba Rose Muhando ameweza kulazimika kutoa ufafanuzi huo mara baada ya taarifa ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii zikidai kwamba eti wawili hao wamekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu. So unaweza kuwa ni mwendelezo wa wasanii wa Bongo na Kenya kutengeneza couple. Utakuwa unakumbuka vizuri Diamond na Tanasha, Bempo na nani vile. Haya, poa, utapigia mstari. Iko hivyo ama ni aje ni aje? Tucheck comment yako. Of course more details utaendelea kuzipata hapa hapa kwenye platform ya Middle Simba. Once again, mimi naitwa Kelvin Kamsacha. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu punde unapomaliza kuitazama hii video. Till next time, bye bye.
Need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are That. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. Feel adventurous, embrace.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Inaumaga hiyo.